إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi afdalus salati wa atammu taslim, tunafahamu sote kwamba tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiwa tupo ndani ya kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, na hapakubakia isipokuwa siku chache tukumalizika kwake mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ndani yake kuna kheri nyingi, kuna fadhila nyingi mbalimbali ambazo zimetajwa kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na mwezi kwa ujumla wake, lakini pia kuhusiana na kumi hili la mwisho kwa kuhusishwa, lakini pia yale ambayo yanayopatikana ndani ya kumi hili la mwisho kama vile kupatikana kwa usiku wa Lailatul Qadr. Haya yote mapelekeo yake, madhumuni yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka mwisho wake tukitoka katika mwezi huu tufikie katika lengo, nalo si lengo jingine bali ni lengo la takwa. Na haya ndiyo malengo makubwa ya kuwepo kwa mwezi huu, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala: Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mmeamini, kwa hakika mmefaradhishiwa juu yenu funga kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, waliopita kabla yenu, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa takwa ndiyo lengo kubwa ambalo sisi tumetakiwa tulifikie kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika miongoni mwa sifa za watu ambao watakaoingia katika janna, katika pepo yake ambayo ameiandaa, si watu wengine bali ni almuttaqun. Tumetangulia kuisoma aya katika suratu Al Imran. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya hizi anaeleza sifa za watu ambao watakaoingia katika janna, sifa za wacha Mungu ambao huwa wanatengenezwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kila mmoja kabla haujamalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan atatakiwa ajiangalie na ajiweke katika mizani. Je, ameshafikia lile lengo linalotarajiwa au linalotakiwa? Na kama hajafikia ni kwa nini? Basi ajitahidi katika hilo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, na kimbilieni katika kupata msamaha wa Mola wenu na kuipata pepo ambayo ardhuha as-samawati wal ard, upana wake hiyo pepo ni mapana ya mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo ambayo imeandaliwa kwa ajili ya wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, pepo ambayo imeandaliwa kwa ajili ya watu ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Allamatu Sa'di rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake akasema rahimahullahu ta'ala, amarahum ta'ala bilmusara'ati ila maghfiratihi, amewaamrisha wao Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kufanya pupa ya kuelekea katika kuupata msamaha wake, wa idraki jannatihi, lakini pia na kuidiriki pepo yake, allati arduha as-samawati wal ard, pepo ambayo upana wake ni mapana ya mbingu na ardhi. Fakaifa bituliha, basi itakuwaje katika urefu wake hiyo pepo, allati a'addaha Allahu lilmuttaqin, pepo ambayo ameiandaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya wale ambao wenye kumuogopa. Fahum ahluha, hao wenye kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndio watu wanaostahili hiyo pepo. Wa a'malu taqwa, na matendo ya uchaji, yale matendo ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hiya almusilatu ilaiha, ndio yenye kuwafikisha katika hiyo pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala wenyewe hasa ambao wameandaliwa ni wale watu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, almuttaqun, hao hasa ndio wenye kustahiki janna. Lakini kadhalika matendo ambayo yatakayowapelekea kuingia katika janna ni attaqwa, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Allama Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala alipokuwa akielezea aya hii, anasema akiwa anawaelezea wachaji almuttaqun, akasema wahumul ladhina ittaqaw rabbahum biittikhadhi alwiqaya. Almuttaqun ni wale ambao watu ambao wamemuogopa Mola wao kwa kufanya kinga min adhabihi, kutokana na adhabu yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, bifi'li ma amarahum, kwa kuyafanya yale ambayo amewaamrisha wao Allah subhanahu wa ta'ala wayafanye, ta'atan lahu, kwa ajili ya kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wa rajaan lithawabi, na ili wapate kutarajia malipo yake, watarki ma nahahum, na waache yale ambayo amewakataza wao Allah subhanahu wa ta'ala anhu, wasiendee wakayafanya, ta'atan lahu wa khawfan min iqabi, wafanye hivyo kwa ajili ya kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya kuogopa adhabu zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa ba'd. Ndugu zangu, tukiwa tunaendelea kuzitazama sifa za watu ambao wameandaliwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Allama As-Sa'di rahimahullahu ta'ala akaendelea kusema alipokuwa akielezea aya hii, akasema thumma wasafa almuttaqin, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawasifia wale wachaji, wa amalahum, na akayasifia matendo yao. Faqal, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yunfiquna fi sarra, ni wale ambao wanatoa katika hali ya wepesi, wadharra, na katika hali ya uzito, ai fi hali usrihim wa yusrihim, wanatoa katika hali ya wepesi na uzito wake, katika uzito na wepesi, hawaangalii wao. Kwa maana ya kwamba ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amewafanyia wepesi katika vipato vyao, basi wao huwa wanatoa kwa wingi. Lakini ikiwa wamekuwa na upungufu, wana uzito, basi anasema lam yahtaqiru, hawadharau wao minal ma'rufi shay'a, katika wema hawadharau chochote, pia huwa wanatoa. Wao wacha Mungu ni wale ambao wanatoa katika hali ya wepesi na uzito bila ya kuangalia. Lakini sifa nyingine nyingi zikatajwa katika aya hii kuonesha ya kwamba wao ni watu ambao wana kitu maalum. Mwisho kabisa akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, baada ya kuzitaja zile sifa, akasema walam yusirru ala ma fa'alu, na wala hawaendelei katika yale ambao wanayafanya. Walladhina idha fa'alu fahishatan, na ni wale watu ambao pale wanapofanya mambo machafu, wakafanya madhambi makubwa katika mambo machafu, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao kwa madhambi mengine yasiyokuwa makubwa makubwa, dhakarullah, huwa wao wanamkumbuka Allah, wanakumbuka Yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi katika neema mbalimbali. Lakini pia huwa wanakimbilia kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Lakini pia walam yusirru, hawaendelei ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, juu ya kuyafanya yale ambayo waliokuwa wakiyafanya, eti tu kwa sababu wanajua kwamba Allahu ghafurur rahim, Allah ni msamehevu. Hawayafanyi hayo. Wao ni kubaki katika taa. Wakifanya maasi wanatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hawaendelei kufanya yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Al-Allamatu Ibn Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen anasema lam yastamiru ala fi'li dhanb, si wenye kuendelea, hawaendelei wao juu ya kufanya madhambi. Wa hum ya'lamuna annahu dhanbun, na hali ya kuwa wao wanajua kwamba haya ni madhambi, si wenye kuendelea katika hilo. Wayalamuna adhamata man asauhu, na wanafahamu ukubwa wa yule ambaye wanayemuasi. Wayalamuna qurba maghfiratihi, na wanafahamu ukaribu wa msamaha wake. Bal yubadiruna ila aliqla'i anhu, bali wanafanya haraka katika kujingoa katika hayo madhambi, wataubati anhu, na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo si wenye kuendelea. Hizi ni katika sifa za almuttaqun, watu wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema falisraru ala dhunub, fahamu kwamba jambo la mtu kuendelea katika kuyafanya madhambi, ma hadha alilm, pamoja na kufahamu kwamba haya ni madhambi, yaj'alu saghaira kabaira, jambo hilo linalifanya au linayafanya yale madhambi madogo kuwa ni madhambi makubwa. Wayatadaraju bilfa'ili ila umurin khatira, na jambo hilo linamchukua kumpelekea yule mtendaji wa madhambi hayo katika jambo lilokuwa la hatari, katika mambo ya hatari, sa'batun, mambo ambayo yalikuwa ni magumu. Kwa hiyo tunatakiwa tufahamu kwamba lengo la mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni kuwapelekea watu katika takwa, na hizi tulizozitaja hapa ni katika miongoni mwa sifa za watu ambao wenye takwa. Kwa hiyo kila mmoja ajipambe na sifa hizi, kila mmoja ajipambe na sifa hizi. Isionekane baada ya kumalizika Ramadhan ikawa watu wanarudi katika madhambi, na kuna watu ikawa wanajilaumu kwa nini Ramadhani haishi, ili warudi katika madhambi waliokuwa wakiyafanya. Fahamu hizo si katika sifa za wacha Mungu. Wacha Mungu sifa zao si wenye kuendelea katika madhambi, hali ya kuwa wanajua kwamba haya ni madhambi. Wao wakikosea huwa wanatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka msamaha kwa makosa yao walioyafanya. Tuangalie mwenendo ambao waliokuwa nao as-salafu salih, wema waliotangulia. Wao walikuwaje hali zao katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na pale inapokuwa inamalizika Ramadhan? Anasema al-Allama al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, kana as-salafu as-salih yajtahiduna fi itmami al-amal, wema waliotangulia wao walikuwa ni wenye kujitahidi juu ya kukamilisha matendo, wa ikmali, katika kutimiza matendo, wa ikmalihi, na kuyakamilisha kwake, wa itqanihi, na kuyafanya vizuri yale matendo. Thumma yahtamuna ba'da dhalik Biqabulihi, kisha baada ya hapo wanatilia umuhimu juu ya kukubaliwa kwa hayo matendo waliyofanya. Wao walikuwa wanatilia umuhimu katika matendo wanayoyafanya na katika kuyakamilisha kwake na katika kuyafanya vizuri, kisha wanatilia umuhimu baada ya hapo juu ya jambo zima la kukubaliwa kwa matendo hayo. Wayakhafuna min radd au min raddihi, na wanaogopa wao kurudishwa matendo yale wakawa hawakukubaliwa. Hili jambo walikuwa wakiliogopa sana, kinyume na watu wa sasa. Mtu anaona kwamba matendo aliyoyafanya tayari ameshamaliza, pengine alisimama qiyamul layl, alisoma Qur'ani sana, akafanya matendo mengi katika mwezi wa Ramadhani, basi ikawa tayari Ramadhani haijamaliza, ye tayari ameshajipa tazkia, ameshajiona kwamba na yeye ndo katika miongoni mwa wale. Baada ya kufanya itmam au kufanya kujitahidi katika kutimiza matendo, kukamilisha, kufanya vizuri, kisha mtu anatakiwa ajitahidi na atilie umuhimu baada ya hapo juu ya kukubaliwa kwake kwa matendo aliyofanya. Salaf walikuwa wakiogopa kurudishwa kwa matendo yao. Wa haulai alladhina qala Allahu tabaraka wa taala fihim yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, ni wale watu ambao waliokuwa wanajibidiisha kufanya matendo yaliyokuwa mema na matendo yaliyokuwa mazuri, lakini nyoyo zao hali ya kuwa zilikuwa ni zenye kuogopa kuhusiana na matendo hayo. Je, matendo hayo yatakubaliwa? Si wenye kujitukuza wakajiona wamemaliza. Wao walikuwa wanafanya matendo yaliyokuwa mema, lakini nyoyo zao zilikuwa na hofu, kuogopa kwamba je, matendo haya yatakubaliwa au hayakubaliwi. Kwa hiyo tujitahidi juu ya kutimiza amali. Ramadhani iko mwishoni, bado haijamalizika. Kuna matendo mengi ya kufanya, bado tuna visimamo vya usiku. Kuna usiku wa 29 na kama utakuwepo wa 30, lakini 29 tumebaki nao. Alhasil ni kwamba tunatakiwa tupupie katika ibada, watu wasichoke, sionekane kama vile tumeshakata tamaa au tumejiona kwamba tayari tumeshamaliza. Sasa huu ni mwezi ambao tunaambiwa na kuelekezwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huwa anawaacha huru waja wake kutokana na moto. Sasa wewe na mimi tujitahidi katika siku zilizobaki kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa hao ambao wameachwa huru au zimeachwa huru shingo zao na moto. Anasema Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, ya man ataqahu maulahu minan nar, ewe yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwacha huru na moto, iyaka an tauda baada an sirta hurran, tahadhari na kurejea katika madhambi baada ya kuwa wewe umeshaachwa huru. Inawezekana ikawa Allah subhanahu wa ta'ala amekuacha huru wewe, umemlilia, umemuomba, umefanya ibada mbalimbali, ikawa na wewe umepata nafasi ya wale ambao wameacha huru na moto.
Kwa sababu sababu za kuacha huru ziko nyingi katika mwezi wa Ramadhani. Kusimama katika kiamu cha Ramadhani ni katika miongoni mwa sababu za kusamehewa madhambi. Kufunga katika mwezi wa Ramadhani kwa imani na kutaraji malipo ni katika miongoni mwa sababu za kusamehewa madhambi. Lakini pia kusimama katika usiku wa Lailatul Qadr ni katika miongoni mwa sababu za kupelekea mtu kusamehewa madhambi. Kwa hiyo inawezekana wewe umeadiriki hayo na Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuweka katika waja wake ambao tayari ameshawaacha huru na moto. Sasa tahadhari, iyyaka an tauda baada an sirta hurra, tahadhari wewe kurejea katika madhambi baada ya kuwa tayari umeshaachwa huru. Usije ukaona sasa Ramadhani inaenda mwisho au Ramadhani hii tayari umeshaanza kuleta mambo ambayo pengine ulikuwa ukiyafanya kabla ya Ramadhani, mambo ya madhambi ambayo hayo ukamlilia Mola wako akakusamehe akakuacha huru. Sasa hivi tayari umeshaanza kuyaandaa mambo hayo na mikakati umeanza kuipangilia, una mipango kabambe kabisa ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tahadhari usije ukarudi katika madhambi baada ya kuwa wewe umeshakuwa huru. Ila riqil auzar, kurejea katika utumwa wa madhambi. Ayubiiduka maulaka anin nar, hivi wewe anakuweka mbali Mola wako na moto. Wa anta tataqarrabu minha, na wewe unaukurubia huo moto. Mola wako ameshakuweka mbali na moto, wewe unaurudia na kuukurubia huo moto. Usifanye hivyo. Wewe Mola wako ameshakuweka mbali na moto, basi fanya jitihada mbalimbali za kuwa wewe ni katika wale ambao wanastahiki kuwekwa mbali na huo moto. Usirudi katika hayo. Wayunqidhuka minha, na amekukinga wewe Allah kutokana na huo moto. Wa anta tuqi'u nafsaka fiha, na wewe unaingiza nafsi yako katika moto. Tayari umeandaa mipango kabambe na unajua sa mipango hii ninayoiandaa ni mipango ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabambe kabisa. Na haya ni mambo ambayo yamekithiri kuanzia kwa vijana, ndo hadithi wala haraj. Wengine ikimaliza Ramadhani tu kanzu wanazivua wanaziweka pembeni. Walikuwa na kanzu zao za kuswalia tu hizo zishawekwa pembeni tayari. Alikuwa na nywele zimeotaota tayari na kunyoa kiduku, atafuta suruali za kushusha chini ya makalio, nguo za kubana, anaenda katika maasi. Usifanye hivyo ikhwani. Inna shahrakumul karim qad azama ala arrahil, tufahamu kwamba mwezi wenu huu mtukufu tayari umeshaazimia juu ya kuondoka kwake. Walam yabqa minhu illa zamanul qalil, na hapakubakia katika hii Ramadhani isipokuwa masiku machache. Faman kana minkum muhsina, basi yule ambaye miongoni mwenu aliyefanya vizuri, falyahmadillah ala dhalik, basi amhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu la haula wala quwwata illa billah. Hakuna hila ya mtu kukwepa maasiya, wala hapana nguvu ya mtu kufanya taa isipokuwa kwa msaada na taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ikiwa mmefanya vizuri, muhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Walyasaluhu alqabul, na muombe Allah subhanahu wa ta'ala akukubalie juu ya hayo ambayo umeyafanya. Waman kana minkum muhmila, na kama yupo miongoni mwenu aliyezembea, Aliyepuuzia akaona kuingia kwa Ramadhani na kutoka kwake hakuna tofauti, yani tangu Ramadhani imeingia mpaka imetoka yuko vile vile, hajabadilika, vile vile na mambo yake. Falyatub ila Allah, basi mtu huyo anatakiwa atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alete tauba. Waliyatadhir min taksirihi, na atake udhuru kwa mapungufu yake aliyoyafanya. Faludhru qabla almauti maqbulun, fahamu kwamba udhuru kabla ya umauti, udhuru huo unakubalika. Mwelekee Mola wako siku zilizobaki, mtake udhuru. Ya Rabbi, mimi nimedhulumu nafsi yangu. Ya Rabbi, mimi nimefanya kadha. Ya Rabbi, mimi nimefanya kadha. Kwa sababu al-a'malu bil khawatim, matendo huzingatiwa mwishoni, na wewe bado unayo fursa ya kumrejea Mola wako. Huenda ikawa ni sababu ya kusamehewa pia madhambi na ukaachwa huru na moto. Akhiran, jambo la mwisho ambalo takiwa tukumbushane, tufahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sheria katika kuhitimisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ameweka sheria ya watu kutoa zakatul fitr. Kuna ibada ya kutoa zakatul fitr ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameifaradhisha hiyo zakatul fitr kwa sababu ya kufungua katika mwezi wa Ramadhan, kama alivyosema Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitr min Ramadan ala al-abd wal-hurr wal-dhakar wal-untha was-saghir wal-kabir min al-muslimin. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha zaka ya fitr katika mwezi wa Ramadhan kwa mtumwa na aliye huru, kwa mwanaume na mwanamke, mdogo mkubwa katika Waislamu, takiwa watoe zakatul fitr. Nayo ni sa'an min ta'am, pishi ya chakula. Mtu anatakiwa atoe pishi ya chakula. Haitatosheleza mtu kutoa pesa, imekuja sa'an min ta'am, kwa sababu hiyo ndo amali aliyoifanya Mtume alayhi salatu wassalam, na ndiyo amali walioifanya masahaba zake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, mwenye kufanya matendo ambayo hakuna ndani yake amri yetu, hayo yatarudishwa. Mtume amefaradhisha pishi ya chakula, nayo takriban ni kilo 2 na robo, kilo 2.5 na kuendelea. Unaweza kutoa kilo 3, lakini ukitoa kilo 2 na robo, kilo 2.5 imetosheleza chakula kile ambacho huwa wanakula watu. Unaweza ukatoa mchele, unaweza ukatoa ngano, chakula watu wanakula ngano, walillahi alhamd. Pishi ya chakula. Kwa hiyo utatoa wewe na wale ambao wako chini yako wanaokutegemea. Na nyakati mbili zimetajwa, kuna wakati wa fadhila na kuna wakati wa jawazi. Wakati wa fadhila ni ule wakati kabla ya watu kwenda katika kuswali swala ya Eid, unatoa katika wakati ule, manake ni ile asubuhi ya siku ya Eid. Na wakati wa jawaz ni kabla ya Eid kwa siku mbili au siku moja, mtu anaweza akaitoa zakatul fitr akawapa watu ambao ni maskini, watu ambao hawajiwezi, na akatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo lake ni tuhuratan lisaim, kumsafisha yule aliyefunga, minal laghwi warafath, kutokana na maneno machafu na matendo yaliyokuwa mabaya, na pale alipopunguza katika mwezi wake wa Ramadhani. Kwa hiyo tujitahidi amali hii tuielekee na tuifanye katika namna inayotakiwa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'alna min almuttaqin. Allahumma ij'alna min almuttaqin. Allahumma ij'alna min almuttaqin. Allahumma ihdina, Allahumma saddidna. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillah.